Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin. Kina mama bado sijasikia mkimswalia mtume, na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anapotajwa mtume, sisi kama wafuasi wake ni lazima tumswalie, ni lazima tumswalie. Usimsikie mtume ametajwa, unasikia kabisa Muhammad, alafu wewe unaendelea na mambo yako, hupati hata mshtuko, hupati hata mshtuko. Kwa kawaida mtu kitu anachokipenda ama anachokiheshimu huwa kinapotajwa ama akikisikia tu, basi kuna hali ya mshtuko anapata kwenye moyo. Mathalan, una mzazi wako unaye siku nyingi hamjaonana, siku ukisikia tu sauti yake ama ukisikia jina lake limetajwa, basi kuna nafasi ama kuna hali inakuja katika moyo wako, unajikuta umeshtuka. Nani kamtaja baba? Au ni nani, mbona huyo kaongea kama baba? Huyu ni baba. Kama ni mume pia ni hivyo hivyo. Kama mume wako unampenda sana, ukimsikia mtu anamtaja taja pia unashtuka, mbona mtaja taja sana huyu? Hasa akiwa anamtaja naye ni mwanamke, wivu unakupanda. Kuna hali fulani utashtuka tu kwa kutajwa kwake. Sasa wakiwa hawa ni wanadamu, ni baba, ni mama, ni mume, ni mke, tunashtuka namna hiyo anapotajwa. Itakuwaje kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ashrafu khalqillah, kiumbe bora kuliko viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala? Itakuwaje kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema yeye mwenyewe ya kwamba la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatokuwa muumini wa kweli mmoja wenu, hata akuna, mpaka mimi Muhammad niwe ahabba ilaihi, ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake, wa waladihi, na anavyompenda yeye mtoto wake, wannasi ajma'in, na kuliko anavyowapenda watu wote, mimi anipende zaidi. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuna haki ya kumpenda, na akitajwa usipomswalia basi ujue wewe ni bakhili na hutaki kuswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kupewa rehma na Allah subhanahu wa ta'ala hutaki. Ndio maana humswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad. Hapa sasa nasikia ile ladha ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa, kiigizo chetu, bwana wetu, ambaye kwa kuja yeye ndiyo tumejifahamu na tumejielewa. Leo tuko katika Masjid Muzdalifa, Mbugani. Mbugani gani? Masuani Mbugani, kwa mzee Rupia. Rupia ni mzee, ni kijana.
Unaambia bado ni kijana lakini kachukua jina. Allah wahifadhi watu wa Mbugani, watu wa Masiwani Mbugani, Allah wahifadhi. Lakini pia nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili takatifu, katika nyumba yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala utukuze msikiti huu. Allah watukuze wasimamizi wa msikiti huu. Allah amlipe kila la kheri Sheikh wetu Sheikh Ali. Mimi na yeye kuna historia ndefu, muda haututoshi, lakini mimi na yeye tuna historia ndefu sana, huyu Sheikh Ali. Na watu wa Masiwani Mbugani, kwa kijana Rupia mmepata mtu sahihi sana, mumchunge sana Sheikh Ali. Sheikh Ali mumchunge sana, mumchunge sana. Yaani ikitokea siku mmenyang'anywa, basi itakuwa mmekosa kitu muhimu kweli kweli katika mtaa. Ni mtu ambaye mimi namfahamu sana na yeye ananifahamu mno. Ni katika watu wachache wenye sifa alizonazo. Allah muhifadhi, Allah mlipe kila la kheri. Nadhani mmesikia aliyoyasema hapa, jinsi walivyoupokea muhadhara huu na kongamano hili na wakaweza kuliunga mkono na maneno aliyoyasema, maneno mazito mno, maneno mazito mno. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe Waislamu, hasa wale ambao wanasimamia majambo kama haya. Kuna wakati mwingine linakuja jambo la kheri, lakini limekuja kwa kuchelewa pengine, au halikufuata zile taratibu, lakini ukiangalia jambo la kheri, jambo la basi unalazimika yale mapungufu mapungufu mengine kuto kuyatupia jicho, ukaweza kulifanikisha jambo, kwa sababu addalu ala alkhairi kafailihi, ukifanikisha basi na wewe unakuwa ni kama uliyefanya. Sasa kwa aliyoyasema yanadhihirisha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilhamu ya hali ya juu. Allah walipe kila la kheri. Inshallah Allah kuhifadhi. Na niliposikia Masjidi Muzdalifa ili jina kubwa zaidi, kina mama tuyafanyie kazi aliyosema Sheikh Ali. Kwa hakika kaukusanya ule muhadhara, kazungumzia mambo ya elimu, kazungumzia mambo ya kujitambua wanawake na Ustadh Ali, kwamba laiti jamii itapata wanawake wenye kujitambua kama nyie mnavyojitambua, mashallah, sura za kujitambua zinaonekana. Kama jamii inapata watu kama nyinyi, basi jamii hii inakwenda. Jalie tusome Uislamu wetu na tushikamane nao. Ndugu zanguni, nimeambiwa nizungumzie mwanamke na Ramadhani. Almar'atu, mwanamke wa Ramadhani na Ramadhani. Na maneno sahihi, maneno yenye kugusa, maneno ambayo yana nafasi ni yale maneno yanayokwenda na wakati, si ndio? Wanasema likulli maqam maqali, kila nafasi ina maneno yake, na sisi tuko katika wakati ambao unatutaka tuzungumzie hili jambo. Kwa nini mwanamke na Ramadhani? Kama tulivyoambiwa ya kwamba mwanamke ana nafasi kubwa katika Uislamu, katika jamii, ndio hivyo hivyo hata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanamke ana nafasi kubwa ya kuchuma yaliyokuwa ya kheri atakapokuwa atajitambua na kufanya yaliyokuwa ya kheri. Ana nafasi kubwa sana. Pamoja na kwamba wanawake wengi wanajisahau katika mwezi wa Ramadhani, na ndio maana tukataka tuwakumbushe. Wanajisahau na kuiacha Ramadhani wakafaidika wanaume peke yao. Ukakuta wanaume peke yao ndio wanahudhuria katika durusi mbalimbali. Wanaume peke yao ndio ukao unawakuta katika swala za tarawehe. Wanaume peke yao ndio ukao unawakuta katika kutoa sadaka. Wanaume peke yao ukawakuta wana juzuu, wana misafu yao kila siku. Mtu yule mchovu basi hakosi juzuu hata moja kuisoma mpaka Ramadhani inakwisha, mtu kaumaliza ule masafu, kaianza mwanzo mpaka mwisho. Hawa ndio wale wachovu wachovu kina sisi. Lakini kuna watu wanarudia, pengine siku 10 mtu kashaumaliza masafu, ikimaliza Ramadhani amesharudia mara tatu. Kuna watu zaidi ya hapo. Ukija kwenye wema waliopita, ndio kabisa wao walikuwa wanahitimisha ule msahafu ndani ya mwezi wa Ramadhani mara kadhaa, mara nyingi. Yani ukiambiwa pia usiamini, ukahisi hao walikuwa hawafanyi kazi yote, basi ni kwa sababu wao walijua Ramadhani. Sasa wanawake ukichunguza, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiangalie mwenyewe Ramadhani ngapi zimempita. Je, haya mambo yeye kwake yalipatikana?
Alikuwa anahudhuria katika durusi, alikuwa anahudhuria, alikuwa yeye anasoma, anapata muda wa kusoma Qur'an. Na Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, mwezi ambao watu wema huwa wanafunga vitabu vingine, watu wanatakhasas na Ramadhani, wanatakhasas na Qur'an. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani alikuwa Jibril anakuja anamsomesha nini? Anamsomesha Qur'an. Anamsomesha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja Jibril anadarasishwa Qur'an, kuonyesha kwamba Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Lakini kina mama wasoma Qur'an ni wachache mno ambao wanapata muda wa kuisoma Qur'an, na wakawa inapita Ramadhani mtu amemaliza mashaf. Ni wachache mno wanawake ambao wanaswali tarawehe na wameiona labda tarawehe ya wanaume tu, wao haiwahusu. Basi kama huna uwezo wa kwenda msikitini, basi hata majumbani huko, mbona hamkusanyiki katika eneo maalum mkawa mnaswali? Hakuswaliwi nyumbani wala hakuswaliwi msikitini, na mwanamke hajakatazwa kwenda msikitini, bora tu mazingira yawe mazingira salama na yeye tu ajistiri vizuri, lakini hajakatazwa, bali tumeambiwa kabisa, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wanawake kwenda misikitini, waacheni. Tumeambiwa katika dini yetu, hakatazwi mwanamke Ijumaa kuja msikitini ukaswali ukasikiliza khutba, lakini nyumbani mwanamke ni kuzuri zaidi kufanya ibada zake, kwa sababu ana majukumu mengi ya nyumbani. Kuna watoto watakaoangaliwe pale, kuna kupika, kuna kufanyaje. Ndio maana mwanamke akafadhilishwa akae nyumbani, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani. Lakini itakapokuwa msikitini kutakuwa ni bora zaidi. Kama ni tarawehe utakwenda kuswali kwa nashati msikitini, kama ni Ijumaa utakwenda kusikiliza khutba, kama ni kwenda kuswali msikitini utakuwa na wanawake wenzio, utapata hamasa ya kuendelea na ile ibada. Basi mwanamke nenda msikitini ukaswali. Lakini wanawake wengi katika mwezi wa Ramadhan wamekuwa wanauzembea. Unajua wanawake wanabezi katika jambo gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wanawake wengi wanabakia kwenye mambo gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hebu moja moja tujibie. Nyewe jamani, si mjuana jamani. Sema tu, haina maana wewe ndio unafanya hivyo. Mwingine ajua lakini anaogopa hata sasa. Nikisema nitaambua mimi ndio. Wanawake wengi wanafanya mambo gani?
Kwenye nguo za watoto na mapishi.
Kwenye nguo za watoto na mapishi.
Mapishi mengi mno.
Sadakti.
Sita saba.
Subhanallah. Wanawake wengi kwenye mambo ya mapishi. Sheikh Ali hapa anafahamu vizuri kwamba miongoni mwa sababu za kuwekwa Ramadhan walizozitaja wanawachuoni ni ili wale ambao hawapati muda wa kuhisi njaa waipate njaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapate mazingatio. Kuna watu yani njaa wao hawaijui ni ipi mpaka wanaijua kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika hikma za kuwekewa hii ibada, ili yule ambaye ana uwezo ajue kwamba asiyekuwa na uwezo yeye ni hali yake inampitia kila siku. Anakuja yeye asubuhi amekunywa chai pengine na maandazi mawili mpaka jioni au pengine mpaka usiku, na kuna siku nyingine asubuhi inaweza ikapita mpaka jioni ndio anakula. Wapo watu kila siku ndio maisha yao. Sasa wewe tajiri, wewe mwenye uwezo, ukifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unakuja kupata ala, kumbe anayefunga anakutana na tabu. Yule anayesema kwamba hajakula anakutana na tabu. Ukiambiwa na mwenzio nina njaa, ukikumbuka njaa uliyoipata wakati umefunga unajua kweli anapata tabu huyo hapa. Sasa sisi tumeifanya kinyume. Ramadhani tumeufanya ni mwezi wa kukithirisha vyakula, mwezi wa kuchechisha chakula, yani wa kufanya vyakula kidogo. Katika hikma yake ni watu kwenye kuhisi ile njaa. Sisi tumekuja kufanya ndio mwezi wa kula. Tulipokuja kufanya ni mwezi wa kula, haswa wanaume wenye nyumba waliokuwa na wake wakawafanya wake zao sasa ndio watu wa kuandalia hivyo vyakula. Nao wanawake bila kujua wakawa wako tayari kufanywa kwamba wao ni watu wa kuandaa mapishi tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio kama mlivyosema wenyewe mmejibu hapo kwamba wanawake wengi kazi yao inakuwa ni kupika tokea asubuhi atakapoamka. Leo Nitaandaa vibibi. Vibibi vinataka kuandaliwa. Unajua kupika vibibi? Shalo, unajua vibibi vinapikwa? Watu wa pwani wa vibibi. Sasa vibibi maandalizi yake yanaanza mapema. Leo ni vibibi, anaanza mapema kutafuta mchele, sijui ufanyweje, uanikwe, sijui atafute nazi, ifanyweje. Wakati huo anaandaa vibibi, kuna vibabu. Wakati huo kuna sijui mapishi gani. Futari karibuni 8, karibuni ngapi? Kuna juisi ataka kutengenezwa, kuna nini? Tokea asubuhi anapoamka anaandaa futari, futari, futari mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar ya magharibi ndio ana oh. Pengine pia kuna uji hajaumalizia, uji wa bada. Mwemama kachoka mwanamke wa watu. Hii Ramadhani hivyo, hii ni Ramadhani, miongoni mwa neema kubwa tulizopewa na Allah ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kupewa Ramadhani, kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaachaje wewe mwanamke Ramadhani inakupita wewe kazi yako ni kupika tu? Ya kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yenyewe wanawake, ikiwa mtajitambua. Lakini miongoni mwa nafasi kubwa ambayo mnayo pia ni hii ya kupika, ni hii ya kupika. Nisije nikasema hivi ikawaonyesha kwamba labda pengine kwa kupika kwenu kuandalia watu futari mnapoteza muda. Hapana, hampotezi muda, bali hili jambo nalo lina malipo makubwa mno mnayoyapata. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri akiwa na masahaba zake. Wakati wanasafiri ilikuwa ni katika kipindi wamefunga, na katika wale waliofunga alikuwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya maswahaba, na kuna baadhi ya maswahaba walikuwa hawakufunga. Nisikilize kwa uzuri, kwa sababu katika vitu vinavyohalalisha mtu kuruhusiwa kuto kufunga ni mtu akiwa safarini, si ndio? Ukiwa katika safari, safari iliyokuwa ya halali, unaruhusiwa kuto kufunga. Faiddatun min ayamin, wewe utakula alafu utakuja kulipa siku nyingine. Sasa masahaba wengine walikuwa wamefunga, wengine hawajafunga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika waliofunga. Wakawa wanakwenda zao, wanakwenda zao, wanakwenda zao mpaka wamefika. Na hii siku wanaisema masahaba ilikuwa ni yaumun shadidul har, ni siku yenye joto kali kama siku hizi, yani jua linapiga kweli kweli, na kule ni majangwani kule, jua likikunguta linakunguta kweli kweli. Sasa Mtume swalla salam na masahaba zake wanatembea, wanakwenda zao, wakafika sehemu joto limekuwa ni jingi, kiu imewabana, ikabidi Mtume swalla salam akaagiza kwamba tukae tupumzike sehemu. Wakakaa sehemu wakapumzika. Basi ile kuteremka tu kupumzika ile sehemu, wakajikuta wale waliofunga wote wametafuta sehemu kwenye kivuli, wamelala, wameanguka, wamelala. Watu wamechoka, jua kali ukijumlisha na safari, halafu na saumu ndani, wakawa wamechoka mno. Sasa wale ambao hawakufunga, wale ambao wanachukua maji wanapiga kiki kiki kiki, wakichoka kidogo wanapiga, wale wakawa wana nashati, wamechangamka. Walichokifanya wale ambao hawajafunga, wakawa wanawasaidia na kuwashughulikia na kuwahudumia ndugu zao waliofanyaje, waliofunga. Wakachukua wanyama wao wakaenda wakawafunga sehemu nzuri, wakawajengea mahema ya kukaa kwa muda ili wasipate jua, wapate sehemu za kujistiri vizuri. Wakawa wanasaidia, wanawasaidia, wanafanya kila kazi inayohitajika. Wale waliofunga hawawezi chochote, wamechoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliona lile walilofanya wale ambao hawajafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno. Unajua alisemaje Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajr, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema waliokuwa hawakufunga siku ya leo wameondoka na malipo makubwa mno. Siku ya leo wametushinda hawa ambao hawakufunga, wameondoka na malipo makubwa mno. Unajua ni kwa nini Mtume alisema wameondoka na malipo makubwa, wamepata malipo makubwa? Kwa sababu waliwahudumia waliofunga. Kumhudumia mtu aliyefunga kuna malipo makubwa. Sasa hawa waliwahudumia wenzao waliofunga wakati wao hawajafunga. Vipi wewe mwanamke ambaye unamhudumia aliyefunga wakati wewe mwenyewe pia naye umefunga?
Tena unamhudumia mume wako, unawahudumia watoto wako wadogo wadogo wa miaka 10, miaka mingapi, wamefunga, umeona kabisa mtoto shingo imemtoka kutokana na njaa, unamwandalia kile anachopenda, ufanya kumuuliza kabisa, mwanangu nikupikie nini? Una malipo makubwa sana wewe mwanamke unayefanya haya, una malipo makubwa mno. Kwa hiyo usidharau kabisa hili jambo, lakini pamoja na jambo hili lisikuache ukakosa fadhila za mambo mengine. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Katika mambo ya kuchuma, hakikisha unapata muda wa kusoma Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeshushwa ndani yake nini? Qur'ani. Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Qur'ani haijaambatana na kitu chochote wala mtu yoyote, bali hata wakati wowote, isipokuwa unaufanya wakati ule na unamfanya mtu yule na unakifanya kitu kile kinakuwa ni kitukufu, unakipa sharafu. Leo ukitaka wewe uwe mtukufu, ambatana na Qur'an, isome Qur'an, shikamana na Qur'an, ishi na Qur'an, utakuwa mtukufu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wale walioisoma Qur'an kisha wakafanya kazi ya kuifundisha Qur'an, hawa ndio watukufu katika watu, ndio watu watukufu. Mtume anasemaje? Anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani kisha naye akafanya kazi ya kuifundisha. Kina mama mnaisoma Qur'ani? Kina mama mnahudhuria katika durusi za kujifundisha kuisoma Qur'ani? Walimu mnao, mnahudhuria madrasa, mna darasa nyie za wanawake mnasoma, au unatosheka wewe kukaa tu na kunyosha miguu jioni kama hii? Umemaliza pika pika zako, kazi yako ni kubadilisha channel tu na kubadilisha nini, CD unaangalia mara umetoka huku umehamisha huku umetoka huku. Kumbe masaa haya baada al-asri ila al-magharibi ungeyatumia vizuri, ukatafuta mwalimu akawa anakufundisha kuisoma Qur'an. Hata kama wewe ni mwanzo unaanza alifu b t, ukafundishwa maneno mpaka ukaanza suratul Fatiha ukaenda mbele, ungekuwa umefanya jambo kubwa mno, na wewe ungeingia katika wale khairukum, watu waliokuwa bora, man taallama al-Qur'ana wa 'allama. Kina mama, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unatukabili na uko karibu mno, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe. Maana tunaweza tukasema mwezi wa Ramadhani uko karibu mno, kumbe katika sisi kuna ambao hawatauona. Ndivyo au sivyo? Tunaamini au hatuamini? Tunaamini eh? Hili linashangaza sana kwa wanadamu. Yaani sote hapa sisi tunaamini kwamba wakati wote mtu atakufa, lakini hatujiandai na kifo. Yaani mtu ana uhakika kabisa, hakuna hata mmoja usije ukajua shahali kwamba sisi tunatania tukisema kwamba anaweza kufa. Tuna uhakika. Lakini maandalizi subhanallah hatufanyi. Maandalizi hatufanyi. Sasa inawezekana Ramadhani kumebakia siku 3, siku 4, siku 5 hizi zilizobakia, ikawa katika sisi, ima mimi ninayeongea ama nyie ndugu zangu, ikawa katika sisi wako ambao hawataipata Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani. Allah tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani na utuwafikishe kuchuma iliyokuwa ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kina mama, kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema kubwa. Yaani katika maisha kama utapitiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, umepata bahati kubwa. Umepata bahati kubwa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu watakuwa wamepata hasara ikiwa wamefikiwa na mambo matatu wameshindwa kuyafanyia kazi. Yaani kuna mambo matatu katika maisha yako kama yatakufikia, utayapata, utayadiriki. Mambo mangapi? Kina mama mupo? Mambo mangapi? Matatu kama yatakukuta kwenye maisha yako halafu ukashindwa kuyatumia vizuri, wewe umepata hasara. Wewe umepata hasara. Yaani wakija wakiambiwa waliopata hasara tokeni mbele, unatakiwa ujitoe mbele mbele. Kama utakuwa umepata ya mambo matatu halafu hukuyafanyia kazi. Niwaambie au nisiwaambie? Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu ambaye Dakhala alayhi Ramadhan, Ramadhani itakayemkuta katika maisha yake. We hata kama umeishi miaka mingapi, lakini ukaja ukakuta umekutana na Ramadhani, thumma nsalakha, kisha Ramadhani imekuja ikakaa kama ni siku 29 ama ni siku 30, halafu Ramadhani hiyo ukasikia watoto washangilia mwezi umeonekana, wanapiga vigelegele, watu wanajiandaa na sikukuu. Ikaondoka Ramadhani, falam yughfar lah, akawa mtu huyu hajasamehewa mizigo ya madhambi aliyokuwa nayo. Huyu amepata hasara, amepata hasara. Tuna nafasi kubwa mno ya kusamehewa mizigo yetu yote tuliyoibeba. Yaani unatoka mwezi wa Ramadhani ukiwa ni msafi mweupe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani ya Ramadhani kuna vifuto vingi, kuna vifuto vingi. Allah inapoingia Ramadhani tu kila siku anawaacha waja wake huru na moto, kila siku. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithu muttafaqun alayhi. Mtu atakayefunga Ramadhani akiwa na imani, anaifunga kwa ajili ya kwamba Allah ndio kamwamrisha afunge, wahtisaba, na anayatafuta yale malipo ambayo Allah ameahidi waja wake wenye kufunga, anatarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia kabla ya Ramadhani, yote. Tunataka nini kina mama? Tusiofunga kwa imani na ihtisabu na kutarajia malipo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo anasema man qama lailatal qadr, atakayesimama akaipata Lailatul Qadr, ule usiku wenye cheo ule, wewe ukafanya ibada zako za usiku, ikatokea siku umeupata ule usiku ule, imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi mtu huyo anatoka katika mwezi wa Ramadhani akiwa amefutiwa madhambi yake yote. Yaani wewe unaingia ile Shawwal ukiwa unaanza ukurasa mpya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna mzigo wa madhambi hata kidogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo huyo anasema man qama Ramadhana, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani kwa kusoma, kwa kuswali visimamo vya usiku. Na visimamo vya usiku katika mwezi wa Ramadhani cha kwanza kinaingia nini? Tarawih. Ndio qiyamu laili hasa ya Ramadhani. Kwa mtu ambaye ataswali tarawih, atadumu katika kuswali tarawih imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Inatoka Ramadhani umefutiwa. Haya, hebu jipigie hesabu ikiwa umevifanya vyote hivi, unatoka Ramadhani ukiwa msafi kabisa. Kina mama sote, kila mtu anajijua mwenyewe, tunamwasi Allah kila wakati, asubuhi na jioni, sabahan wa masaa, lailan wa nahara, sirran wa alania. Tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tunahuzunika na tukiwa tunacheka kabisa, mtu unafurahi, kila mtu anajijua hapa. Bali linsanu ala nafsihi basira. Hii mizigo ya madhambi ambayo tunaibeba kila siku, wazania sehemu yake ni ipi? Tutakwenda kuiweka wapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakuwa tunazipoteza hizi fursa zinapita hivi hivi? Kwa hiyo kina mama, kama tutaitumia Ramadhani, Mtume anasema asiyeitumia vizuri Ramadhani mpaka ikaondoka Ramadhani hajasamehewa madhambi yake, basi huyo amekula hasara. Huyo amekula nini? Amekula hasara. Mtu wa pili alikula hasara. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Na hili tulilisema pale mwanzo. Mtume anasema ni mtu ambaye mimi nitatajwa mbele yake. Yaani wewe upo ukasikia Mtume Muhammad anatajwa, halafu ukala kabinyao. Unajua kula kabinyao? Yaani ukapotezea kama hajatajwa mtu yote yani. Akasema simudi huyo. Simudi. Sikio nimekaa nasikia jamaa sema, wajua sisi hatuwezi kujifananisha na Mudi na Boka bwana. Sasa Mudi na Boka nani? Umeambwa ni Mtume Muhammad na Abubakar. Ndio Mudi na Boka sheikh. Sema vijana. Sema Boka sheikh. Sasa umemsikia anatajwa ukasema ukamchukulia ni mtu mwepesi mwepesi tu. Kumbe ni kiumbe kilichopewa fadhila kubwa na utukufu mkubwa. Vyovyote tutakavyofanya hatuwezi kumkaribia hata chembe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anatajwa, wewe ukaacha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umepata hasara, umepata hasara. Mtume anasema mtu huyo ndio aliyopata hasara. Mtu wa tatu, kina mama, mtu wa tatu, mtu wa tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyepata hasara ni yule man adraka abawahu, mtu ambaye atawakuta wazazi wake wawili wakiwa hai, au wahidan minhuma, au ukamkuta mmoja katika hao wazazi wako wawili. Umezaliwa mpaka unapata fahamu, unamkuta baba yuko hai au mama yuko hai, au ukawakuta wote wawili, una baba yako na mama yako, tena fil kibar, wameshakuwa watu wazima, wameshakuwa wazee, ukapata ule uzee wa wazazi wako. Falam yudkhilahu aljanna, wakawa hawa wazazi wawili hawakumuingiza peponi. Tena Mtume anasema wakawa hawakumuingiza, kwa maana wazazi wako wawili wana uwezo wa kukuingiza peponi kama utafanya vizuri. Mzazi wako yuko katikati ya mlango wa pepo, ima uchukue uingie au aache ukose mlango wa pepo wa kuingia peponi. Ukimpata mzazi wako yuko hai, tena akiwa bado yuko tena akiwa kashakuwa mtu mzima, ukazembea mzazi wako mpaka akafa, bado hujaipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umekula hasara, umekula hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Allah anasemaje? Kila anapotaja Allah zile haki zake, basi huwa anaambatanisha na haki za wazazi wawili. Kina mama, nyinyi ni watu watukufu sana. Nyinyi wazazi, nyinyi mliozaa watoto ni watu watukufu. Allah akitaja haki zake, basi anataja na haki za wazazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ameshahukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe mtu yoyote, asiabudiwe yoyote yule. Alla ta'budu, kuwa wanadamu wote, viumbe vyote, majini na wanadamu wasiabudie illa iyyahu, isipokuwa yeye tu. Tena Allah asemaje? Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili ameshahukumu wafanyiwe mazuri tu. Mzazi anatakiwa kufanyiwa mazuri tu. Kina mama mupo? Mzazi anatakiwa kufanyiwa mazuri tu, hakuna nafasi yoyote ya mzazi kumfanyia baya. Wallahi, hakuna nafasi yoyote ya mzazi wako ulioruhusiwa kumfanyia baya, hakuna. Hata mzazi wako akiwa si Muislamu, hakuna nafasi ya kumfanyia mabaya. Hata mzazi wako ukiona amekufanyia lipi, wasema mama mwenyewe ndio anazingua, baba mwenyewe ndio anazingua, wallahi hakuna nafasi wewe ya kumfanyia mabaya. Mwache mzazi wako akufanyia analokufanyia, lakini wewe usilipize. Usifanye baya kwa mzazi wako, huna nafasi hata moja. Angalia katika mambo ambayo Allah hayapendi, katika dhambi kubwa mno katika ulimwengu Allah analichukia ni dhambi gani? Ni ushirikina, si ndio? Hii ndio dhambi namba moja Allah anaichukia, ushirikina. Lakini Allah anasema wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm, ikitokea wazazi wako wanakwambia fanya ushirikina, mshirikishe Allah, wanakufosi ufanye dhambi ya ushirikina, dhambi moja ya kwanza kabisa ambayo Allah anaichukia mno. Allah anasemaje? Fala tuti'huma, wewe usiwatii. So watukane. Kuna vijana siku hizi yani kutokana na zile hamasa za dini, yani baba unazingua, baba mshirikina, baba wewe kafiri tu, baba wewe sijui baba hurafi tu, baba sijui dude gani, atataja mijijina yoyote anayojua yeye kumshusha hadhi baba yake. Yani vijana kwa hamasa tu bila kuisoma dini yao vizuri wakajua umuhimu wa mzazi, mzazi ana nafasi gani. Sasa Allah anakwambia tena, Allah akatoa mfano wa dhambi hii ya ushirikina, kwa maana hakuna dhambi nyingine yoyote hapo inakukaribia. Akikulazimisha umshirikishe Allah, Allah anakwambia usimtii.
Lakini pamoja na kutomtii, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini wewe ishi naye vizuri. Mwambie baba, wajua baba hili baba, wewe mimi nakwambia ufanye, sio kwambia sifanyi, sifanyi.
Nyenyekea.
Wewe mshirikina tu, utakuwa pia umemkosea baba yako. Mjibu vizuri, tafuta njia nzuri, tafuta watu wampe nasaha. Wewe ukiona hakuelewi, tafuta wazee wenzie, wale aliocheza cheza nao, wale ambao wakikutana wanaitana kwa majina. Unajua baba yako pia naye ana watu wake. Ukitaka uyajue hayo, wewe kaa katika misikiti kama hivi, alafu ukuta wale wazee wenyewe wamekaa, wasikia wewe Ba Muhammad, wewe Ba Muhammad, asema huyu mzee sisi tunamheshimu, kumbe kuna watu wenzie akikutana nao, wakuta saa nyingine ashikwa kabisa, achezi wachezi. Kwa sababu hao ni rika lake. Ni rika lake. Sasa tafuta wale waambie, bwana kaongeni na baba yangu. Mwambieni baba yangu mimi ni mwanae, sijamkosea, namuomba samahani, fanya hivi. Vyovyote itakavyokuwa, usije ukakosana na baba yako au mama yako. Bali mzazi wako au mama yako wakifikia hata kukwambia bwana, sisi hatutaki mke fulani, hatutaki baba fulani, mume fulani, basi pia kama una nafasi za nasaha, tafuta watu wampe nasaha, lakini usije ukasema mapenzi kwanza, mama baadaye. We mama, mama, mama wewe una, mama wewe una baba, mnakaa kwenu.
Huku unaniingilia
We mama unaenda kulala na baba yangu huko, mnaenda kukaa, afu uniacha mimi napata tabu, nahesabu maboriti, nahesabu mafeni.
mimi sijakuchagulia mke.
Mbona mimi sijakuchagulia? Kuna vitoto vya 2000 hivi. Ogopa. 2000 sijui ilifanya nini, naona majukumu yote imekuwa 2000. Ulikuwa mwaka mmoja hatari sasa. Yaani vile vilivyozaliwa 2000 vyote vya
Tayu.
sasa yani na pia maneno na mwanae, kisa kaingilia kwenye mahusiano. Mama wewe sema yote, lakini mimi kwenye mahusiano usiniingilie, huna nafasi. Huna nafasi. Mama yako hana nafasi leo. Mama yako hana nafasi kwenye mahusiano yako. Eti mama anataka kuvunjia ndoa yako, baba anataka kuvunjia ndoa yako. Leo. Leo. Hapana. Ukiona, kwa sababu mzazi wako pia ni mwanadamu, si ndio? Mzazi ni mwanadamu pia. Kuna mwanadamu haepukani na sifa mbili. Haepukani na sifa mbili, kukosea na kusahau. Kwa hiyo ukiona hapa kweli mzazi wangu kakosea, wewe huna nafasi ya kusema mama umekosea. Hana vigezo, hana sababu, anataka tu muachane, anataka sijui nini. Tafuta wazazi wako, watu wazee wampe nasaha. Lakini epuka kumfanyia vibaya mzazi wako, utakuwa umeikosa janna. Utakuwa umeiharibu janna yako. Utakuwa umekosa fadhila na Allah hatokupenda. Ridha Allah fi ridha alwalidain. Sikilizeni kina mama, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko katika kuwaridhisha wazazi wawili. Mtume anasema wa sukhtillah fi sukhti alwalidain, na chuki za Allah ziko katika hasira za wazazi wawili. Ukiwakasirisha wazazi wawili, na Allah hapo hapo anakubadilikia. Allah hapo hapo anakubadilikia, hata kama unafanya ibada gani, hata kama wewe ni mcha Mungu gani, lakini wazazi wako huwapatilizi, wazazi wako unawatelekeza, wazazi wako huwapendi, wazazi wako unawatukana, ni hatari mno. Sasa huyu ni mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika dunia hii atakuwa ni mtu mwenye kupata hasara, ni katika wale watu watatu ambao wakipata mambo hayo matatu alafu mtu akawa hakuyatumia vizuri. Umepata mambo matatu. La kwanza ni nini? La kwanza ni nini kina mama?
Baba mjua.
Kina mama, kina mama. Kina mama, kina mama. Ukisikia kina mama waniangushe ni hapo. Kina mama mwatubwaga ni hapo. Kina mama, mtu wa kwanza ni nani? Katika wale watu watatu waliopata hasara. Simesema niwaambie. Mbona mmeacha sasa? Aha, nani? Nani? Nani wewe? Ha? Mnaogopa kusema au hamjui? Sababu wakati mwingine ile kusema mtu ndio hajazoea, lakini anajua. Hapo nimewalinda baadhi ya watu nikisema hivyo. Kwa sababu kuna mtu hajui, lakini nishasema hivyo atasema mimi naogopa kusema tu. Kumbe hajui. Hapo itakuwa nimemlinda mtu fulani. Haya, wacha tukulinde. Kuna watu wengine wanaogopa kusema lakini wanajua.
Lakini kuna wengine wanajua alafu hawaogopi kusema. Jibu. Hii ni elimu, tumekuja kufundishana hapa, kukumbushana. Aha, nini? Pengine kwa kurudia wewe ndio watu watakumbuka. Nini?
Wa kwanza ni mtu ambaye atakutwa na Ramadhani mwanzo mpaka mwisho hakusamehewa madhambi yake.
Ehe. Allahu Akbar.
Huyo ni wa kwanza.
Takbir.
Allah.
Mtu wa kwanza ni mtu ambaye itamfikia Ramadhani mwanzo mpaka mwisho yupo.
Kisha kaondoka.
Mpaka ile Ramadhani siku mwezi unaonekana, unatangazwa jamani mwezi umeonekana. Halafu mizigo ya madhambi bado anayo vile vile, hajasamehewa madhambi yake. Huyu amekula hasara. Mtu wa pili kina mama, mtu wa pili.
Katikati.
Kina mama.
Atakayewadiriki wazazi wake wawili alafu wasimuingize peponi.
Allahu Akbar. Takbir.
Allah.
Basi kujibu hujajibu, hata kusema Allahu Akbar pia unaona tabu. Takbir. Yaani unakosa jingine pia hilo. Atikiwadiriki wazazi wawili au hata mmoja, alafu mpaka wanaondoka wewe hawajakuingiza peponi, hawajakuingiza peponi, umekula hasara. Umekula hasara. Watatu kina mama.
Mwingine.
Watatu, mtu watatu. Hapo ndo kama ulikuwa una chat, nasema bora mimi ningeiweka tu simu. Sababu simu imekuharibia kila kitu. Sasa ikiwa watatu umeshindwa kuwakamata wale wengine kule. Lakini tunaambia na umu yakimaliza mambo ya umu yanaishia umu. Sawa kina mama? Watatu. Watatu.
Sababu onyesha kidole mwambie ongee.
Nani? Nani?
Eh? Katika mjadala.
So watatu itabidi tumzungumze siku nyingine. Yaani kama ikishindikana basi tumwache hivyo tumsemi leo. Watatu kina mama. Kama unaogopa mpo mwambie mwenzio ili amjibu. Tumalizie. Aha, watatu nani? Nani?
Nimeomba.
Ah, tena huyo mtatu tumemsisitiza sana. Tumemsisitiza sana tokea mwanzo mpaka tokea mwanzo tuanza tumemsisitiza mpaka sasa hivi hajaeleweka. Chani. Si mtihani huo?
Tena ndo bora.
Eh?
Amekula hasara mtu ambaye Ramadhani ikamkuta mwanzo mpaka mwisho hakusoma Qur'ani.
Huyo ndo katika wale waliopata Ramadhani.
Nani?
Huyu tayari tumeshamtaja wa Ramadhani, tayari tushamtaja. Yaani huyo usikie hajasamehewa ina maana hakujihusisha na mambo ya dini, ya kufunga, kufanyaje? Eh? Watatu. Watatu kina mama mnamaliza wenyewe muda, alafu mwenyewe msema oh tumemalizia muda. Tumechelewa. Na leo hatuendi mbele kama mjamtaja watatu.
Ana kidole kwenye.
Ehe, huko. Naam, mamake. Ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu. Huyo amepata hasara eh? Ni kweli amepata hasara, lakini si katika wale watu watatu bado. Lakini ni kweli kabisa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu amepata hasara. Hakika kabisa.
Wale walipita au walipita bidi.
Aha.
Eh?
Kina mama, kina mama.
Sasa tangaza zawadi. Tangaza zawadi, kuna zawadi.
Kina mama, kina mama, kina mama.
Kuna watu kumbuka.
Kina mama, kwa sababu imeshindikana.
Kuna zawadi.
Kwa yule ambaye atamtaja.
Eh.
Kwa yule ambaye atamtaja, yani kwa sababu tushajua hii imekuwa issue.
Lazima utangaze ofa.
Tunaenda nayo kiishu hivyo hivyo. Kule mnakokwenda na sisi tunaenda hivyo hivyo. Sitajuana bwana kina mama na kina baba.
Mpengono.
Aha. Watatu, chukua zawadi.
Yatolewa hiyo.
Zawadi. Zawadi, nilikuwa nataka nikupe maji ya kunywa lakini maji ya kunywa tutaenda kununua mwenyewe. Zawadi. Kuna zawadi ya buku. Ah, limetoka buku. Hili hapa. Nani analitaka?
Washajua.
Nani analitaka? Tumsalie Mtume.
Ah. Wewe nitaka.
Nani analitaka buku?
Nyota.
Ah, mama yake hapo. Aha.
Hapana.
Hebu rudia. Mbona kama tumechukua buku? Aha.
Sallallahu alaihi maiki da.
Aha.
Bilhali.
Ah, bado hujaeleweka.
Mwingine
Atakaye mwache huyo huyo kashaanza kuchukua 200.
bado 800.
Bado 800, mwache huyo.
Hiyo hiyo. Aha. Rudia mamake, usiogope. Rudia.
Asaidiwe.
Kuna Mpemba mmoja asema hivi, Mpemba. Unajua Pemba? Kuna Mpemba mmoja asema hivi, kumpiga mtu kofi si kazi, kazi ni kusema kwa nini kuna mpiga.
Kwanza hapo hapo.
Pemba huo. Kwamba ile kujielezea ndio wengi tunashindwa, lakini kashajua. Sasa kuna wengine wataka dandie jibu la mamake pale. Mimi sikubali. Haya, rudia mamake tumalize. Aha. Aha, mamake hapo mwenye juba jekundu. Nani? Atakaye?
Huyo huyo.
Rudia, ni wewe mamake, malizia.
Na nani yake?
Umepatia, malizia, malizia.
Nisaidie.
Alianza. Asa wewe ukimsaidia utataka jero.
Nisaidie pia kushauri bibi yake.
Haya, msaidie, mwambie alafu atajibu. Atajibu.
Atakayesikia nimetajwa mbele yake alafu asimswalie.
Aha. Atakayesikia?
Atakayesikia nimetajwa mbele yake.
Wewe hapo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Atakayesikia nimetajwa mbele yake alafu asimswalie.
Allahu Akbar, takbir.
Allah. Sallu ala Muhammad.
Sallu ala Muhammadin.
Allahumma salli.
Atakayesikia ametajwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam halafu akaacha kumswalia. Sasa mtagawa 500 500.
500 500. Yule wa mwanzo amue mwenyewe.
Ampe yule wa mwanzo afu ataangalia kama atagaia 100 100 au wengine. Allahu Akbar, takbir. Kina mama, naambiwa muda wangu umekwisha.
Muda wako umeisha kweli.
Naambiwa muda wangu umekwisha, lakini katika yale ambayo tumepanga wallahi hatujayazungumza, yani ilikuwa tunagusia tu mada yetu, lakini hatuja yagusia hata kidogo.
Elezea kuhusu manukato. Manukato. Manukato.
Ni namna gani tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tufanyeje ili tuweze kuipata ile Ramadhani inayotakiwa ambayo itafuta madhambi yetu? Jambo la kwanza kina mama ni kufanya toba. Kufanya toba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubia. Kina mama, usikate tamaa na madhambi unayoyafanya, madhambi unayoyarudia rudia, madhambi unayofanyaje, usikate tamaa hata kidogo. Allah anapenda watu watubie. Kosa ambalo utalifanya kubwa ni kuacha kutubia. Hili ndio kosa kubwa katika makosa yote. Yaani kuacha kutubia utakuwa umejiingiza kwenye mzigo mkubwa mno. Lakini kama utakuwa unakosea halafu unatubia, basi Allah anakupenda. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubia. Bali yeye ndo aliyetangaza, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema kuambia wale waja wangu ambao wamefanya madhambi mengi mpaka wanakata tamaa, wanasema sisi tutasamehewa na Allah. Waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo cha kwanza tunachotakiwa kila mama kufanya katika masiku haya yaliyobakia ni toba, tena taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Si tunaijua hiyo eh? Enyi mlioamini, Allah anatuagiza tufanyeje? Enyi mlioamini, tubieni kwa Allah toba ya kweli, toba ya kukoma, toba ya kweli. Tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Toba ya kweli ina masharti haya manne wanachuoni wanazungumzia. Muda wetu umekwisha, lakini toba ya kweli ina masharti haya manne, yasikilize kwa haraka haraka, yasikilize ili uondoke nayo. Sharti la kwanza, kutoka katika lile dhambi. Yaani huwezi kutubia alafu wewe bado una lile dhambi, uko katikati ya lile dhambi, yani unatubia. Hapana, achana nalo, toka. La pili, toba ya kweli, sharti lake la pili ni kujuta, uhisi kwamba umefanya kosa, sio wewe wafurahia lile jambo ulilofanya. Juta kwamba mimi kweli nimekosea hapa, lile kweli ni kosa nililofanya, juta. Sharti la tatu, azimia kutokurejea. Sio usije ukarejea, usije ukarejea, azimia kutokurejea, kwa sababu kurejea inaweza ikatokea, wewe ni mwanadamu. Lakini azimia kutokurejea, wanasema kuazimia kutokurejea. Hata ikitokea umerejea, Allah akishakusamea amekusamea.
Allah ni tofauti na wanadamu. Mwanadamu leo ukikosana naye, leo ukikosana naye mwanadamu, ukimfuata ukimwomba msamaha, si atakusamehe? Imepita wiki moja umemkosea tena. Tena bahati mbaya kosa lile lile, au hata kwa kosa jingine, ukimfuata bwana, naomba msamaha, akwambia wewe unakumbuka ile Jumatano?
Sasa
Si juzi tu nimekusamea. Kwa hiyo unaona mimi bwege. Lile si umenisamea, ameshaisha. Tunaanza jingine. Sasa Allah yeye alivyo, akishakusamea amekusamea. Siku ukianza tena jingine, hilo ni jingine. Lakini hajumlishi asemi na yale mengine sana yachukua. Allah akishasema amekusamea, amekusamea. Hakurudishi tena. Kwa hiyo tutubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili ni atakhallus, kujiepusha min jamil munkarat, katika yale maovu ambayo tulikuwa tumeyazoea. Anza kujiepusha sasa. Ulikuwa wewe masaa yote muda mwingi ni michezo tu, kuangalia tu masilsila, misizoni, madude gani, makarata, kucheza karata, kufanyaje. Punguza, achana nayo kuanzia sasa, ili Ramadhani uweze kupata nafasi ya kufanya mambo mengine. Lakini ukisema Ramadhani ndio nitakuja kuacha, ni vigumu. Acha sasa, acha sasa, ili Ramadhani ikiingia uwe umepata mazuri. Lakini jingine tuanze kuandaa ratiba ambayo utaifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jiwekee, mimi Ramadhani hii insha Allah nitasoma masafu nzima au nitasoma masafu mara mbili. Jiwekee ratiba mapema. Inshallah nikiamka nitakuwa ninaswali raka zangu, nikiswali alfajiri ile nitasoma Qur'an muda ule. Hata kama siku nina dharura dharura, lakini kwanza lazima kwanza nipate uradi wangu nisome Qur'an. Kisha nifanye adhkari zangu, halafu niendelee na kufagia na kufanyaje na kufanyaje. Na mchana kabla sijaanza kupika lazima nisome Qur'an. Jiwekee ratiba yani. Na usikubali yani mambo madogo madogo ya kutoa kwenye hiyo ratiba. Eka ratiba yako mama mapema kabisa. Kama ni usiku nitafanyaje? Eka hivyo. Haya ni mambo ambayo ni muhimu, lakini la mwisho niwaambie kina mama, watoto wetu tuwafundishe kufunga. Kina mama tuna nyoyo za huruma. Kuna baadhi ya wazazi wanawakataza watoto wao kufunga. Yaani mtoto kisa ni mdogo akikwambia nataka kufunga, au usifunge, ni makosa kwa mzazi. Mtoto akikwambia mimi nataka kufunga, mwambie funga. Ukimwona kabanwa sana, unaweza ukampa juisi yake akanywa huko mbele mbele, na siku ya pili ukamuongezea masaa kidogo dogo. Ukimwona mtoto yeye mwenyewe anapenda kufunga, mpe, mwache afunge.
hata kama wadanganya
Saumu haiwezi kukuingiza kwenye matatizo. Saumu haiwezi kumuingiza kwenye matatizo. Kama yeye mwenyewe anataka, mwache afunge. Hata kama anadanganya. Kuna wale watoto wanasema na mama, mimi leo ya tatu.
hapa jifuta.
Leo ya tatu, kumbe anakuvizia mzee, anaingia ndani anakunywa maji. Kwa sababu katika somo kitu kikubwa kinachotuumiza nini? Kiu. Yaani ukishaanza kufight tu kwenye mambo ya kiu. Sisi tutoka huko huko bwana kina Shiali. Shiali tutoka huko huko, watoka shule mzee wamvizia mama mzee.
Hapo jifuta na ukuta.
Akiingia huko mzee chukua mzee. Kule nyumbani kulikuwa na jikata moja kubwa hivi.
Hapo
Ukitoka hapo mzee, wajifanya mzee, uenda kuhesabu na wenzio ya tatu, ya tatu.
wajitia vumbi.
Huna ya tatu wala ya kwanza. Sasa mwacha kudanganya danganya, lakini ndio anazoea mtoto. Mtoto mzoezeshe, mzoezeshe. Ili ikifika katika miaka ya kufunga awe ameshazoea kufanyaje? Kufunga.
Kumhamasisha.
Jingine ni kuwapongeza kutokana na kujitoa kwenu katika hili jambo. Mmejitoa kwa hali na mali kuweza kuhudhuria. Allah walipe kila la kheri, na muendelee kuungana na Masjid Muzdalifa na uongozi wa Masjid Muzdalifa.
Masumaia.
Yaani kama wewe ulikuwa huna taratibu za kuja hapa msikitini, kama kuna darsa hapa, kuja kwenye darsa, au kuja kuswali, kuna eneo lenu la wanawake hilo, au kuja sijui Ijumaa. Kuanzia leo jihusishe na huu msikiti.
Ni wako.
Watu wema wanaonekana kwenye misikiti. Muislamu nyumba yake iliyo na amani ni msikitini. Madrasa ipo ile.
Kuja usafishe.
Kama siku za Ijumaa jitolee kuja kufanya usafi msikitini. Mashallah, kuna mwanamke alikufa, Mtume swalla salam akasikitika sana. Kwa nini hakuambiwa? Kwa nini mwanamke huyu amekufa mja niambia? Wajua alikuwa anafanya kazi gani? Ya kusafisha tu msikiti. Mwanamke bora kweli kweli, alijipatia nafasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kusafisha msikiti. Unaweza kujitolea nyewe wa kina mama, msiache yani mazingira yakawa sijui nini mpaka anatafutwa watu vijana ndo kila mtu apupie katika mambo ya kheri. La tahkiranna min alma'rufi shay'an. Katika mambo ya kheri usiache jambo unaloweza kulifanya lifanye.
Allah walipe kila la kheri, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.